Naona bango kubwa RIP Belouizdad.
Hili bango kwa watu ambao nilihojiwa mchana saa 6 kuelekea saa 8, saa 9 mpaka saa 11, saa 12, hili bango waliliona na nilisema, ndugu zangu, leo hapa tupo kwenye mazishi, mtu alishakufa muda mrefu. Leo tulikuwa kwenye mazishi na so far so good. Na nataka niwaambie ndugu zangu, huyu huyu Gamondi ambaye anabezwa na wengi leo ameprove, leo hana mbinu, wamesema hana mbinu, hafungi.
Hana mbinu.
Joseph Guede amedhihakiwa, wamesema kila aina ya maneno, lakini leo tumeprove wrong na kuambia Watanzania, jamani, Joseph Guede jitu mwitu msitu, yule ndio super striker namba 1 Afrika Mashariki na Kati, ameshinda na ameprove.
Ameshinda leo.
Na tuliwaambia ndugu zangu, wao wameuza virungu, wameuza mabunduki, wameenda kununua virungu, lakini sisi tumeonyesha jamani, engineer hajawahi kukosea, hajawahi kushindwa tangu azaliwe. Ameleta Joseph Guede, Joseph Guede jitu mwitu msitu. Leo tumepata pointi 3 na magoli 4, maana so far so good. Hata kwa Ahali tukipata sare, na sare hatutaki, tunataka pointi 3 muhimu. Nataka saa hizi tuone na pointi 12. Kwa hiyo nataka niwaambie kimataifa ni mchaka mchaka chinja. Niliwaambia ndugu zangu, nisipoingia robo finali msimu huu nichapwe viboko 100 na makofi mawili jamani, sio sema shahidi.
Unajiamini sana.
Sio najiamini. Mimi kila siku hapa nipo na huwa na nguruma kila siku kwa sababu mimi ndio taita wa hili eneo. Nilisema hivi, nisipoingia robo finali this season na Gamondi huyu na Max huyu na Pacome huyu nichapo viboko 100 na makofi mawili. So far so good jamani, tumeprove wrong. Waliosema Gamondi hana mbinu wako wapi? Nyuso chini. Waliosema Joseph Guede sio striker wako wapi? Kichwa chini. Nataka niwaambie hatujawahi kukosea Yanga tangu tuzaliwe, na sisi ni bahati mbaya leo ndugu zangu, sisi yani kupata sare hapa sisi ndo kufunga kwetu. Al Ahly alipata sare hapa ndio kufungwa kwetu. Kwa nataka niwaambie Watanzania, hatujaishia hapa, tunaendelea tulipoishia.
Kubwa
Mkubwa.
Ndio.
Pacome Day leo.
Yes.
Pacome ameuasha maana ndo siku yake leo.
Nataka niwaambie ndugu zangu, engineer naongea kila siku, huyu mchezaji tukiwa naye msimu ujao basi nitajua kweli GSM yupo Yanga. Tukiwa naye Pacome Zouzoua msimu ujao kweli nitajua jinsi GSM amewekeza na ni kweli yupo Yanga. Yule mchezaji sifikiri na akilini mwangu nimeshamtoa yule, asipoenda Real Madrid aseki nani Manchester huko sijui. Jamani, mchezo ni mchezo wa hadharani, mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu anaona, si ndivyo? Kwa sasa hivi nataka niwaambie.
Pacome anabaki Yanga.
Mchezo hahitaji hasira.
Pacome anabaki Yanga.
Ukitaka kula mtoli, nyama ziko chini.
Mkubwa siku zote, siku zote.
Hawa mikia watanuna sana, Simba wabovu kama wenzao.
Yes.
Wafunga nne, jezi zimewaponza.
Yes. Yes.
Mimi nataka niseme kitu kimoja.
Ila nawaambia kitu kimoja. Mkubwa akisema neno huwa alianguki chini. Na miaka 52. Umeona hii bleach? Umeiona hii bleach?
Bleach nimeiona.
Umeiona hii bleach? Sikuweka kwa sababu sina akili, nimeweka kwa sababu najua malengo yangu.
Ndio.
Yanga anacheza fainali.
Ya nini?
Yanga anacheza fainali. Chukueni maneno yangu. Chukueni maneno yangu.
Kwa mzee.
Yanga anacheza fainali ya kafu.
Kwa hiyo na wewe ulipaka bleach.
Niulizeni swali. Niulizeni swali.
Umeona Pacome?
Pacome nimemuona.
Chake?
Yes. Sio yeye tu. All of, yani wachezaji wote.
Nataka nieleze kitu kimoja cha msingi.
Wachezaji wote. Wachezaji wote wameperform vizuri. Wote wa Yanga wameperform vizuri. Walikuwa hawaamini, tuliwaambia tunaweza, kwa sababu sisi kitu kimoja kinachotusaidia sisi, viongozi ni watu ambao wana focus, viongozi vijana wenye maono, wanaona mbali, na ninachokuambia wallahi, shikani maneno yangu, Yanga anacheza fainali. Sijui yoyote atakayekuja kwetu sisi tunakula kichwa.
Ndio. Yeah.